Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Na mtazamaji wa Samio Love TV, na kukaribisha tena katika kipindi cha michezo. Sisi Samio Love TV tunabonga michezo mengi yanayoendelea katika mitandao ya kijamii tunafahamu, lakini pia sisi tutakujuza kwa undani zaidi. Langu jina Cosma Constantino, na hakikisha nakupa kile unachostahili wewe mtazamaji. Tuko chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Sapphire Gin. Ni kinywaji kizuri ambacho kimethibitishwa na TBS. Hivyo mimi nakusihi tuendelee kutumia kinywaji hiki, utapata faida mbalimbali ikiwemo mwili kukaa sawa. Sisi Samio Love TV tunakukaribisha majira ya jioni hapa tubonge michezo. Vitu vinavyoendelea katika mitandao ya kijamii ni pamoja na sakata la Kibu Denis, lakini pia kuna Clatous Chota Chama. Hivi ni vyombo au naweza nikasema vyuma vinavyotoka pale katika klabu ya Simba Sports Club. Kubwa zaidi, Kibu Denis ameonekana kuwa midomoni kwa watu, lakini tukitazama pia Kibu Denis ni game ya pili hii sasa hatumuoni uwanjani chini ya kocha Juma Mgunda. Ni nini kinajiri pale katika klabu ya Simba Sports Club? Kubwa zaidi tutakujuza sisi hapa moja kwa moja. Uko na mimi hapa, tutaenda kubonga michezo kama kawaida, tunakupa kila unachostahili. Tuanze na sakata la Kibu Denis. Kibu Denis ni sakata ambalo limeshika mitandao kwa kasi sana. Kibu Denis ni mchezaji mzuri, ni nyota ambaye alitokea pale Mbeya City, lakini pia tukitazama pamoja na Mbeya City kushuka daraja ilitoa vyuma ambavyo viliweza kuzaa matunda akiwepo Kibu Denis. Kibu Denis ni alikuwa inasemekana si raia wa Tanzania, hivyo Simba Sports Club yeye alihusika kumtafutia uraia wa Tanzania walivyoona kwamba huyu anatufaa na tunaona anashiriki katika timu ya Taifa Stars, kwa maana ya timu ya Tanzania. Anaonekana kuendelea kufanya vizuri sana. Bila shaka mtazamaji unamuona Kibu Denis, japokuwa kila mchezaji anakuwa na wakati ambao sio sahihi kwa wakati huo, kwa namna moja au nyingine kudrop kwa kiwango chake kama Kibu Denis. Kuna wakati tunaona msimu uliopita mwaka jana alikiwasha sana pindi alipomfunga mtani kuelekea dirisha la usajili, lakini safari hii wanaelekea katika dirisha la usajili msimu wa mwisho huu sasa, tunaelekea mwishoni kabisa kwenye NBC Premier League. Kibu Denis tunamuona sasa hajawa kama alivyouwasha moto mwaka jana. Hii ndio ni sababu kubwa Kibu Denis sasa kuhusishwa kuondoka katika klabu hiyo, au bora Kibu Denis ndiye umefanywa aendelee kutakwa na vilabu vingine vinavyosemekana vikiwepo ni vilabu vya nje, lakini pia amehusishwa sana na kilabu kimoja cha hapa Bongo ambacho ni watani wa jadi Young Africans. Engineer Hersi tulimsikia akiwa akizungumza mawili matatu kwa namna moja au nyingine, akizungumzia kwamba kuna mchezaji anakwenda kumpaka mafuta aweze kupendeza, lakini wengi wakahisi anaweza kuwa ni Kibu Denis, lakini wengi wamebaki wanajiuliza Kibu Denis anaenda kushika nafasi ya nani pale Young Africans, maana vyuma vyote viko pale ambavyo vishanolewa na kocha ambaye yuko sasa pale ni Gamondi. Kibu Denis anakwenda kushika nafasi ya nani au anaenda kusugua benchi? Lakini pia alikuwepo mengi sana walizungumzia kuhusiana na Jonas Mkude wakati anaenda anasajiliwa Young Africans dirisha kubwa la usajili mwaka jana, lakini tunamuona anapata nafasi na ameshiriki mashindano ya klabu bingwa, ikiwepo game mbili mfululizo, game za mwisho ambazo zimefanya washindwe kuvuka kwenda nusu fainali na kugotia pale pale kwenye robo fainali, ambapo mtani pia miaka yote anagotia pale. Tunaona ameshiriki home and away. Jonas Mkude huyo kwa maana namzungumzia. Tukirudi kwenye sakata la Kibu Denis, je, ni kweli kama inavyosemekana anagoma kusaini mkataba? Lakini meneja wake pia alifunguka kiundani zaidi akimzungumzia Kibu Denis kwamba yeye hakusema kwamba klabu yoyote ya Tanzania ikimtaka Kibu Denis, lakini yeye aligusia vilabu vya nje, lakini hakutaja ni kutokea ni sehemu gani kwamba Kibu Denis anaweza kwenda kucheza, labda inaweza ni Misri, lakini pia anaweza kwenda kuwa Morocco, Congo. Hakusema wazi, akasema hilo ni swala la muda, lakini tayari kuna vilabu ambavyo vitatu vilishaweka pale barua ya Kibu Denis. Lakini tuhamie kwenye sakata la Clatous Chota Chama. Kibu Denis ndio hilo kama linavyoendelea mtandaoni, anasema ni swala la muda, maamuzi ndio atasema Kibu Denis sasa ataendelea kuwa Simba, Simba atapandisha dau, Kibu Denis aendelee kubaki au atafanya maamuzi magumu kwamba Kibu Denis hawafai. Hilo ni swala la muda, lakini tuendelee sasa kwenye sakata la Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama kila inapofika pindi za usajili kama hizi anaonekana sana kuwasumbua vichwa viongozi wa klabu ya Simba Sports Club. Yeye anakuja na kila aina ya gia. Saizi tunaona amekuja sasa na hii kwamba mbali na mkataba wake unasema kwamba unaelekea kuisha, lakini anataka milioni 200 ili aweze kusaini mkataba huu wa Simba Sports Club. Itaweza kuweka hizo pesa au itamwachia Clatous Chota Chama aende? Lakini vitu ambavyo tunaenda kuongelea Simba Sports Club kwa sasa inahitaji kuifanya na klabu endelee kuwa katika msimamo. Ukiangalia moja kwa moja Simba Sports Club ametoka kufukuza kocha ambaye kocha unaweza ukasema kwa namna moja nyingine alikuwa ni kocha mzuri pia na rekodi nzuri. Ni mfumo tu ambao wa Simba Sports Club kwa mtazamo wangu mimi nadhani waweze kubadilisha falsafa waliokuwa nayo, then wamtafute kocha ambaye anaweza kuja pale. Lakini kuna kocha ambaye anahusishwa mpaka sasa, kocha Ibenge. Je, ataweza kuja kuingia kwenye mfumo wao ambao Simba wako nao au wabadilishe falsafa yao ndipo wamlete kocha? Simba kwa sasa ni timu ambayo haifanyi vizuri mpaka sasa, tukizungumzia kwa namna ya uwanjani, viwanjani. Ni gemu ya jana ndio imekuja kuwaamsha mashabiki na kuweza kusema kwamba Simba Sports Club unaweza ukasema sasa tunakwenda kuwania kombe. Yaani inaamka kwa sasa, ni dakika za jioni ambazo sasa ina michezo ambayo imesalia 7. Je, hiyo michezo 7 Young Africans atakwenda kupoteza pale, lakini Simba Sports Club tunamwona ameshika nafasi ya 3. Mbali na kwamba Azam ana michezo mingi ipo nafasi ya pili, ataweza Simba kushinda kikosi kikiwa chini ya kocha Mgunda, ama bado wataleta kocha huku bado hawajamaliza NBC Premier League, au wataendelea kumwamini kocha Mgunda? Hivyo mimi maoni yangu na mtazamo wangu nadhani wakimwamini kocha Mgunda timu inaweza ikafika mbali. Mgunda tunaona alishaipeleka Simba Sports Club mwaka jana robo finali, ambayo sasa akaja kupokea, no, alivusha makundi na akaja kupokea kocha ambaye naye pia alitimuliwa, Robertinho, kwa maana ya kukaa muda mchache tu. Wakasema malengo yake ilikuwa ni kuifikisha timu nusu fainali, akaishia robo. Wakaja wakamrudisha Mgunda, lakini bado tena akaja akarudi, akaja kocha ambaye sasa Benchika ameondoka naye, malengo makubwa na klabu yake ambao mapatano yake kama yeye anavyodai ilikuwa ni kuipeleka timu nusu fainali. Kitu gani hapo katikati kipo sasa kinafanya Simba Sports Club ishindwe kuvuka kwenda nusu fainali? Unakuja kuangalia sasa ni falsafa ya timu ambayo wako nayo. Hivyo kitu kikubwa ambacho mimi nitakazia ni kwamba wabadilishe falsafa ndipo watafute kocha. Simba inaweza kuwa ni Simba bora zaidi ya hii. Lakini pia Young Africans, klabu cha Young Africans mpaka sasa tunaona tulikuwa tukizungumza na Ally Kamwe amefunguka. Mpaka sasa kuna vilabu vya nje ambavyo tayari vimetia nia pale. Kuna baadhi ya wachezaji wanaweza kuondoka muda wote kwenye dirisha kubwa saa yote, kama makubaliano na timu watakubaliana na hivyo vilabu husika, akiwemo kuna Ziki, lakini pia tunamuona Clement Mzize, lakini kuna wachezaji wengine, lakini Mzize ndio yeye ambaye amehusishwa haswa haswa. Wengi walikuwa wakizungumzia kuhusiana kwamba Mzize pia Azam ikiwa inamhitaji, lakini Ally Kamwe alifunguka, kuna vilabu vitatu kutoka Urusi vikimhitaji Mzize. Yeye ataendelea kubaki Young Africans au kitu gani ataamua mwisho wake yeye aone matunda yake zaidi anaenda kupata wapi. Langu jina Cosma Constantino, tuko hapa sisi tunabonga michezo. Karibu sana, usisahau kusubscribe, comment na kulike. Tuko chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Sapphire Gin. Ni kinywaji kizuri ambacho kimethibitishwa na TBS, hivyo endelea kutumia kinywaji hicho. Niko na mwenzangu hapa ambaye alikuwa anahakikisha akichukua matangazo haya moja kwa moja na kwa ufasaha mzuri kabisa kama unavyoona, anaitwa Official Samsoni. Karibu.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.